Tena Bwana,
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
mwambie tena.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
You are Yahweh, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Oh, do it louder, come on. You are Yahweh. You are Yahweh. Rapashakatalaba. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. You are Yahweh. Jina lako ni Yahweh. You are Yahweh. Mwanzo na mwisho imani yetu. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Tanzania tunakuita Yahweh. You are Yahweh. Hata Mbeya tunasema Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Say you are Yahweh. Yahweh. We worship Yahweh. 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 You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. Alpha.
Wewe ni Yahweh, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Wewe pekee ndiye Mungu uliyekuwepo kabla ya mianzo, utakaye kuwepo baada ya misho. Mungu usiyechunguzika, Mungu uliye juu ya vyote, umastahili Yahweh, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa Israeli. Tunakuabudu Yahweh, tunakuinua Yahweh, tunakuheshimu Yahweh, katika jina la Yesu Kristo, jina lililotukuka, jina lililotambulika. Amen. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mshangilie Yahweh, yeye ni Yahweh. Wow. Wow. Mungu mzuri. Mungu awabariki. Jesus on praise, umependeza. Uniambia na mimi nimeshona hicho kitenge. Amina. Mungu mwaminifu, Mungu mzuri sana, Mungu mkuu. Andaa daftari, andaa Biblia, na kwa sababu atakaye kuja ni mwalimu, bora tukaandika. Aliyeko mbele yetu ni Mtume Bishop Prosper Ntepa yupo Dar es Salaam. Yupo Dar es Salaam, ni mtumishi wa Bwana ambaye nimejifunza mimi vitu vingi kwake. Ana neema ya uponyaji, karama, na Mungu amemwita. Mungu amemwita. Unajua saa zingine unaweza kumpima mtu aliyemwita kwa traki, kutraki ameanzia wapi? Ameanzia wapi? Ametokea wapi? Amina. So Apostle, karibu Mbeya. Hivyo naomba wote tusimame kwa pamoja wakati mtumishi wa Bwana anakuja kuleta neno kwetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Karibu sana.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu.
Amen.
Mmeamkaje?
Salama.
Mgonie bandu wakiaba.
Mugonile.
Ndaga ndaga.
Mugonile ndumbulile.
Nashukuru Mungu tumesafiri salama japokuwa ndege yetu ilichelewa. Tumepanda kwenye ndege kabla tunajiandaa kuruka, kaonekana kuna tatizo. Na Mungu hakutaka hilo tatizo litupatie tukiwa hewani.
Ndio.
Kwa hiyo wakasema tushuke kabla wakatengeneza tengeneza, mwita engineer, lakini kaonekana ile ndege ibaki, watubadilishie ndege. Kwa hiyo tukaanza upya tena kuingia kama ndio tunawasili, alafu na kucheki ni upya. Lakini namshukuru Mungu hiyo ndege imefika salama, ila sio muda ule tuliokuwa tumetarajia.
Amen.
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 Prophet, na kwamba msamaha nimechelewa chelewa leo kwa sababu nimelala karibu kwenye saa 6. Hata ratiba nikawa sijaipitia bado, lakini niko tayari kwa kazi.
Amen.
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 Baba, tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Lohondra shayaka to eshkentelado telenendo katalado koramashe teanda ratago sekereke lapona ranashe pedele nekati lepedeso talanda sataya otekenemasa neshekete barando impaya takarasata empeketekerepasata. Nitafanya jambo jipya katika nchi ya Tanzania. Nitaleta uamsho katikati ya watu wangu, nitawatembelea, nitatenda kazi ndani ya wale wanao nitafuta. Niko pamoja nanyi kwa ajili ya kujidhihirisha na kuonyesha uweza wangu kwamba mimi ni Mungu. Baba, tunaomba ubariki neno lako. Ninaomba ya kwamba Bwana unitumie nifanyike baraka kwa watu wako katika kongamano hili. Nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako. Tunaomba useme na watu wako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kama waombaji kuweza kuomba maombi ya kinabii, prophetic prayers. Na ili tuombe maombi ya kinabii tunahitaji kujifunza kutoa unabii. Amen.
Amen.
Wakati nikiwa airport jana, kwenye orodha ya masomo mbalimbali ya maombi niliyokuwa nimeweka, Nilikuwa bado sijaliandaa hilo somo, nikaanza kuliandaa kwenye kompyuta, umeme ukaisha, nikaanza kuandaa kwenye, ni somo ambalo labda kesho naweza nikalifundisha, jinsi ya kuomba kwa ajili ya uamsho, kwa sababu kwenye ajenda ya Mungu sasa hivi Mungu anataka kuwatembelea watu wake kuleta uamsho.
Amen.
Na ni muhimu tufahamu kwamba sasa hivi tuko ukingoni mwa siku za mwisho. Bwana Yesu anaanza karudi wakati wote.
Amen.
Sasa kabla Bwana Yesu hajarudi, ni muhimu kuwe na uamsho mkubwa wa watu kuokolewa, kuponywa, wahamie kwenye ufalme wa Mungu, ili tusiende peke yetu, maana hivi tulivyo bado ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nifundishe hatua 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii, au funguo 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii. 7 keys to help you to prophesy. Watu wengi sana wanafikiria kwamba kutoa unabii ni kwa manabii. Unaweza usiwe nabii lakini ukatoa unabii. Kuna unabii wa kunena kwa lugha na tafsiri, unaitwa pia unabii. Kama ambavyo sasa hivi hapa nilikuwa naomba, lakini roho ya unabii ikaja kwa njia ya kunena kwa lugha na kutafsiri. Lakini pia kuna unabii wa moja kwa moja bila lugha, ambao unavuviwa kusema maneno ambayo Mungu anataka useme. Unabii sio kutunga maneno ya kidini. Unabii ni kuvuviwa kusema lile Mungu analosema. Neno la Kiyunani la unabii au nabii linaashiria kuwa msemaji kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo kuna unabii wa kunena kwa lugha na tafsiri, labda nisome hiyo. Ni Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5. Kama naweza nikapata pia mtu wa kunisaidia kusoma, nitashukuru, ambaye atakuwa na mic. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5. Jofu, unaweza kufanya kazi hiyo? Basi tusomee mic. Naomba mic nyingine apewe msomaji. Hebu soma.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Zaidi sana mpate kuhutubu. Neno lile kuhutubu kwenye hii Biblia ya Kiswahili kwenye Wakorinto 14 sio tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi mpate kutoa unabii. Mtaka sana mnene kwa lugha lakini mpate kutoa unabii. Malizia sentence.
Lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Yeye ahutubuye, lile neno kuhutubu ni kutoa unabii. Yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko yule anaye nena kwa lugha. Kama mtu ana 5,000 au 2 hawezi kumtambia huyu mwenye 10,000 moja, kwa sababu wote wana shilingi 10,000. Mwenye 5,000 mbili na yule mwenye noti ya 10,000 moja, wote wana shilingi 10,000. Kwa hiyo kutoa unabii ni kama mwenye noti ya 10,000. Aina za lugha na tafsiri sasa na unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kuna kutoa unabii katika ngazi ya kinabii, kama mwenye huduma ya nabii. Upo unabii wa manabii, ni ngazi nyingine. Na unabii wa manabii unakuwa na vitu vingi vya kutabiri mambo yanayokuja. Unabii wa kawaida ni ule ambao Katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 3 anasema yeye ahutubuye anena maneno ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Yeye neno kuhutubu manake kutoa unabii. Yeye anayetoa unabii ananena maneno ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Ule unabii ambao wa kawaida mtu anaweza kutoa unabii akasema, wanangu niko pamoja nanyi, nimesikia maombi yenu. Ni maneno ya kujenga. Jumapili asubuhi wakati naomba nilipata sentensi mbili. Sentensi ya kwanza inasema niko pamoja na wewe. Sentensi ya pili, nitakuwa pamoja na wewe. Sasa nilikuwa na hudumu, kwa hiyo nikajua Mungu yuko pamoja na mimi, lakini hata wakati na hudumu Mungu atakuwa pamoja na mimi.
Amen.
Kwa hiyo kuna unabii mwingine ni wa kutia moyo, kujenga. Lakini kuna unabii wa kutabiri vitu vinavyokuja. Sasa watu wanaojifunza kutoa unabii, wakati mwingine unaweza kaanza ule wa kutia moyo, kujenga, maneno yale ambayo ya kutoa faraja, kuwatia moyo na kadhalika. Lakini unapozidi kupiga hatua kwenye kutoa unabii, ndio ile ngazi ya kutabiri mambo yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ni muhimu tujue kwamba si kila mtu anayetoa unabii ni nabii. Unaweza ukatoa unabii lakini wewe sio nabii. Sio kila mtu anayetoa unabii ni nabii. Kwa ukitoa unabii usianze kufanya haraka kujiita kwamba wewe ni nabii. Ofisi haitwi ofisi kwa sababu iko mjini. Ofisi inaitwa ofisi kwa sababu ina vifaa vya ofisi. Kwa hiyo unaweza ukatoa unabii lakini vifaa vya ofisi ya huduma ya nabii ukawa bado huna. Ili mtu awe nabii, inabidi kuwe na karama, sio tu za aina za lugha, tafsiri ya lugha, unabii.
Vifaa vya ofisi ya huduma ya nabii ukawa bado.
Kunatakiwa pia karama za ufunuo.
Ili mtu awe nabii inabidi kuwe na karama sio tu za aina za lugha, tafsiri ya lugha, unabii.
Ufunuo, neno la maarifa, kupambanua roho na neno la hekima.
Kunatakiwa pia karama za ufunuo.
Kati ya hizi angalau mbili ndio mtu anaingia kwenye ofisi ya kinabii.
Ufunuo, neno la maarifa, kupambanua roho na neno la hekima.
Manabii sio tu kwamba wanavuviwa kusema maneno ambayo Mungu anasema, lakini pia wanaweza kufunuliwa vitu, kuona.
Kati ya hizi angalau mbili ndio mtu anaingia kwenye ofisi ya kinabii. Manabii sio tu kama wanavuviwa kusema maneno ambayo Mungu anasema, lakini pia wanaweza kufunuliwa vitu, kuona.
Wakati mwingine nabii anapotoa unabii anaonyesha, inaweza kuwa ni maono na kadhalika. Nadhani huo msingi niliouweka umeeleweka.
Wakati mwingine nabii anapotoa unabii anaonyesha, inaweza kuwa ni maono na kadhalika.
Wangapi tuko pamoja mpaka hapo?
Nadhani huo msingi niliouweka umeeleweka.
Na wakati mwingine kuna unabii mwingine unapotolewa kutabiri vitu, katika akili ya kawaida unaweza ukakataa ukaona kama hili haliendani na kinachosema.
Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Na wakati mwingine kuna unabii mwingine unapotolewa kutabiri vitu, katika akili ya kawaida unaweza ukakataa ukaona kama hili haliendani na kinachosema.
Kuna kanisa Marekani mmoja alienda Uingereza kwenye mji mmoja, alafu akatoa unabii kwamba kanisa hili litakuwa na huduma ya kugusa watu wa chuo kikuu.
Kuna kanisa Marekani.
Wakati pale eneo lile kanisa lilipokuwa chuo kikuu kilikuwa hakipo. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaona nabii ametoka nje ya reli. Lakini baada ya muda serikali ikaamua kwamba kwenye eneo lile chuo kikuu kijengwe, na lile kanisa likawa na huduma ya kugusa chuo kikuu.
Amina.
Kwa unabii mwingine unaweza kawa kwa akili yako ukiwaza unaweza kaona kama ni, lakini ndio ajenda ya Mungu ambayo ameiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada mmoja anaitwa Mary, alikuwa na mtoto mmoja wa kike, alafu miaka mingi imepita hajapata mtoto. Nikamtolea unabii kwamba utaenda kupata mtoto. Na baada ya muda mume wake akaamua kumwacha huyu dada Mary. Na msaidizi wangu mwingine naye akamtolea unabii kwamba ataenda kupata mtoto. Lakini badala yake mume wake akaamua kumwacha, akamwoa mtu wa dini ya kwao, dini ya mama mdogo. Sasa kilichotokea, yule mke aliyemuoa akawa tofauti na Mary, akaamua kumwacha, akamrudia mke wake. Na baada ya muda ule unabii niliotoa kwamba atapata mtoto, Na yule ndugu mwingine aliyetoa akaja akapata mtoto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine nabii zingine unaweza ukafanya haraka kuziangalia kimwili, lakini kiroho bado ni halisi. Wangapi mmejazwa Roho Mtakatifu? Unanena kwa lugha. Amen. Wangapi bado ambao hujajazwa Roho Mtakatifu na hujanena kwa lugha? Sababu hii ya kutoa unabii ni muhimu watu wajazwe Roho Mtakatifu. Tutafanya utaratibu wa kufanya maombezi maalum kwa ajili ya ujazo, kwa sababu somo hili halitafanyika halisi bila kujazwa Roho Mtakatifu kwanza. Sasa naanza hizi hatua 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii. Hatua ya kwanza ya kusaidia kutoa unabii ni kuwa na maarifa sahihi kuhusu kile ambacho Biblia inafundisha kwa habari ya unabii. Watu wengi hawana maarifa sahihi. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza 14:31. Yule anaye project. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Hilo neno kuhutubu sio tafsiri sahihi. Kwenye ile ya Kiingereza inasema for you can all prophesy one by one. Sababu wote mwaweza kutoa unabii mmoja mmoja. Swali, wangapi wanaweza kutoa unabii kulingana na Biblia? Wote tunaweza tukatoa nini? Unabii. Sasa hapo pia wote tunaweza tukatoa nini? Unabii. Sasa hapo pia wote wale waliojazwa Roho Mtakatifu una uwezo wa kutoa unabii. Ndio Biblia inavyosema kwamba ninyi nyote mwaweza kuhutubu au mwaweza kutoa unabii. Paulo alipoandikia Wakorinto aliwaambia ninyi nyote mwaweza kutoa unabii mmoja mmoja. Kwa kutoa unabii sio kwa manabii peke yao. Kwenye Agano la Kale ilikuwa manabii peke yao, lakini kuna wengine waliokuwa karibu karibu na manabii wanaotabiri, roho ya kinabii pia iliwajia. Kwenye Agano Jipya ni wote waliojazwa Roho Mtakatifu wanaweza kutoa unabii. Kama yanaingia sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji maarifa. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:20 anasema msitweze unabii. Tafsiri ya Kiingereza inasema do not despise prophecies. Msidharau unabii. Kutweza manake ni kudharau. Unachokidharau kitakaa mbali na wewe. Unachokithamini kinakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejifunza katika hii miaka kwamba ili karama kwenye kanisa ziongezeke kutenda kazi, inabidi zifundishwe. Ukifundisha juu ya karama, karama zinaongezeka kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile unachokifundisha ndio hicho Mungu anachokithibitisha. Kwa hiyo ni muhimu sana sana. Kuna mtu ambaye kwenye mgongo hapa katikati una maumivu. Sogea mbele hapa nikuombee, kuna uponyaji kwa ajili yako. Kwenye mgongo katikati unasikia maumivu. Yuko wapi mwenye hilo tatizo? Unasikia maumivu sasa hivi? Naamuru maumivu haya yaondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pepo udhaifu achia mwili huu. Naamuru marekebisho kwenye mgongo wako. Inama. Inama kabisa. Inuka. Umeona tofauti gani? Maumivu yameondoka?
Ndiyo, yameachia.
Yameachia. Na wewe pia. Ngoja nimwombee yule aliyetangulia. Unasikia maumivu? Pain in the name of Jesus, I rebuke you right now. Naamuru maumivu yaondoke kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Inama. Sema asante Yesu. Unasikiaje?
Nimeachia. Mama una mgongojo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya huruma zako za uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru maumivu haya yahame. Roho za udhaifu achia mwili huu. Shebiklo shandara satushka rahates ketoshtilia. Baba, nakushukuru kwa kumponya katika jina la Yesu. Hebu tembea kwa nguvu mpaka pale. Uanze kusema asante Yesu kwa kuniponya. Tembea.
Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniponya.
Alipata stroke. Beachia. Tembea kwa haraka. Katika jina la Yesu naamuru pingili zirekebishwe na kila sehemu ya mwili wako iwe nzima. Na kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa. Baba, asante kwa upako wa uponyaji. Katika jina la Yesu tunapokea kupona kwake. Unaona tofauti gani? Unaona tofauti gani mama?
Kuna utofauti gani na uone? Kuna utofauti gani na uone?
Una wepesi, umesikia zaidi? Amen. Baada ya ibada utaingia pale ofisini kwa msaada zaidi. Dada, sijakuombea. You spirit of infirmity, I rebuke you right now. I command you to loose your hold. Loose your hold in Jesus' name. Kwa jina la Yesu naamuru ufunguliwe kuanzia sasa. Amen. Unasikiaje? Unasikia vizuri? Ndaga ficho. Maarifa sahihi. Sasa mimi niliokokea hapa hapa Mbeya tarehe 22 Disemba mwaka 79. Kuna mtu alikuja nyumbani anaitwa Adolf Mwakinyuke. Mwezi wa 8 amefariki. Nilikuja kwenye harusi ya ndugu yangu na akawa amefariki, kwa hiyo na familia ikaniomba nimzike. Kwa hiyo kwa babangu wa kiroho aliyenishuhudia na nikamzika. Kwa hiyo akaja alikuja alikuta na baba akatushuhudia maneno ya Mungu, akanialika Loleza, kulikuwa na kongamano. Kwa hiyo nilipoenda kwenye lile kongamano, mpendo mmoja anasema komangano. Nilipoenda kwenye komangano mpendo mmoja alikosea, badala ya kusema kongamano kaandika komangano. Nilipoenda kwenye komangano wakasema mtu anataka kuokoka, nikajiona nahitaji kuokoka kwa sababu nilikuwa hapa hapa Mbeya. Ilikuwa mwaka 79 nikiwa form 2. Marafiki zangu, mmoja alikuwa mzungu na mwingine tulikuwa naye pale alikuwa jirani jirani anaitwa Agre. Siku moja wakati wamezunguka wakaenda, sema tunaenda kwenye makanisa, nikawaacha. Siku nyingine nikaambatana nao. Ilikuwa kanisa la Roman Catholic pale na polisi pale karibu na. Kwa hiyo nikawa Mkatoliki, lakini huyu mpendwa alipokuja na habari za wokovu nikaja nikaokoka. Na baada ya muda nikahamia kanisa la Kipentekoste kule Forest. Na kule kanisani mchungaji wangu Aza Silas alikuwa anatoa unabii. Na kulikuwa na dada mwingine anaitwa Queen alikuwa anatoa unabii. Nilikuwa natamani na mimi nitoe unabii lakini sikujua, sikuwa na maarifa. Sasa mwaka 82 nikasoma kitabu cha Kenneth Hagin kinaitwa Prevailing Prayer to Peace. Kile kitabu ndio kikanitoa ule ushamba kwamba kutoa unabii ni kwa ajili ya watu wachache. Na akasema kama unanena kwa lugha, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 13, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Sikuchelewa, nikaomba kwamba Mungu naomba na mimi nianze kufasiri. Na siku moja nikiwa kwenye maombi nikajikuta Mungu anaanza kunipa tafsiri. Bwana Yesu. Pia zaidi kusikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu waliotutangulia. Nimeona watumishi wakubwa wanne duniani ambao hiyo ya kunena kwa lugha na kutafsiri ilikuwa inawatokea. Kwa sababu kutoa unabii sio tu hadharani, hata kwenye maombi unaweza ukatoa unabii. Kuna unabii wa kujitolea wewe mwenyewe.
Halo?
Amen.
Maana sasa hivi watu wengi wanatafuta kwenda kutolea unabii na nabii. Lakini pia nakutangazia kwamba unaweza ukajitolea unabii wewe mwenyewe.
Amen.
Na nimejifunza kwa watumishi wanne. Kenneth Hagin alikuwa wa kwanza, hicho kitabu nilichokisoma. Lakini wa pili Derek Prince, naye alikuwa ananena kwa lugha na kutafsiri. Wa tatu Oral Roberts. Wakati Mungu anamponya mwaka 35, Oral Roberts alikuwa na TB, anapelekwa kwenye mkutano. Mungu akasema kwenye huu mkutano naenda kuponya. Na Mungu alimponya pia kigumizi, alikuwa na kigumizi kikali. Alafu Mungu akasema atabeba nguvu ya uponyaji kwa taifa la Marekani. Na huo unabii haukutimia mara moja. Na unabii mwingine aliyompa wakati anaenda kuponywa, Mungu akasema na siku moja utanijengea chuo kikuu. Sasa hiyo ya huduma ya uponyaji ilianza kwenye uamsho uliotokea Marekani mwaka 47. Oral Roberts alikuwa mmojawapo wa vigogo ambao Mungu alimuinua kwa ajili ya kuleta uponyaji kwenye ule uamsho wa uponyaji uliotokea Marekani. Mungu akamtumia. Lakini ya kujenga chuo kikuu ilikuja kutimia miaka ya 60. 63 chuo kikuu cha Oral Roberts kawa kimesimama. Na Oral Roberts anasema kilichomsaidia kuweza kujenga mpaka chuo kikuu ni kule kunena kwa lugha na kutafsiri. Mungu alikuwa anampa afanye hivi, afanye vile, Mungu anamuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maarifa ni ya muhimu sana sana, kuwa na maarifa sahihi. Na mtu wa nne ambaye ni hilo jambo la kunena kwa lugha na kutafsiri kwa inamtokea ni Smith Wigglesworth, ambaye alifufua mpaka wafu. Alikuwa Mwingereza, Smith Wigglesworth. Kwa sio jambo kwamba labda ni la watu wachache wateule. Kuna vitu vingine usipokuwa na maarifa unaweza ukaona ni vya wateule wachache. Sisi wenye maarifa tunaendelea kufaidi, wewe ambaye una maarifa unavikosa vile vitu ambavyo vinaweza kukutia moyo. Na hata tunapoanza kuomba maombi, ili tuombe maombi ya kinabii, inabidi tuwe tayari kutoa unabii, kujifunza kutoa unabii. Wakati mwingine mnaweza mkawa mnajiandaa kufanya maombi, mmeandaa ajenda zenu za maombi, lakini Roho Mtakatifu hamjamshirikisha. Kwa njia ya kunena kwa lugha na kutafsiri, mnaweza mkapata ajenda ya Mungu ya kuombea.
Amen.
Kwa mfano, ajenda mojawapo ya Mungu ambayo Mungu anataka tuiombee katika kongamano hili na kuendelea ni ajenda ya uamsho katika taifa la Tanzania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kesho hiyo nitazungumzia. Kwa hiyo maarifa sahihi ni ya muhimu sana sana. Naomba ni tusome pamoja Matendo 2:17 na 18. Matendo 2:17 na 18. Naomba hii project hiyo. Tunashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya wale mlioko kwenye mitambo. Matendo 2:17 18 iko tayari? Ningependa tuiangalie hiyo. Sababu inatokana na Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Matendo 2:17 18. Naona bado. Ngoja nisome kwenye nani? Kompyuta. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Ile neno watatabiri kwa Kiingereza ametumia neno prophesy. They shall prophesy. Watatabiri au watatoa unabii. Kwa hiyo nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatoa unabii. Hii ni ahadi kwamba ukishajazwa Roho Mtakatifu unatakiwa kutoa unabii. Maana kuna mwingine anasema sijaa bado kiroho cha kutoa unabii.
Kiroho cha kutoa unabii kinaanzia na kujazwa Roho. Kishajazwa Roho, una kiroho cha kutosha kutoa unabii. Vingine hivi ni nyongeza, maombi ni nyongeza. Kwa hiyo nao watatoa unabii. Nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Je, kuna wanaume na wanawake hapa? Hebu nione mikono ya wanaume na wanawake. Na wewe pia ni mmoja wapo unatakiwa utoe unabii. Nasema unatakiwa kutoa unabii. Kwa hiyo watatoa unabii. Wewe ndio unatakiwa utoe unabii. Na hii ilitokana na Yoeli 2, Yoeli 2:28, ambayo Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na waume kwa wake watatabiri. Ile neno tatabiri, watatoa unabii. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Kwa hiyo maarifa sahihi, lakini maarifa sahihi ukiyapata yanaleta funguo ya pili, kuwa na shauku kubwa. Uwe na shauku kubwa ya kutoa unabii. Shauku ya kutoa unabii. Hii ni katika Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Ile neno kuhutubu tafsiri sahihi, lakini zaidi sana mpate kutoa unabii. Kwa hiyo takeni sana, ile neno kutaka sana sio ile kutaka ambako unataka kuwa mtazamaji, ni kutaka alafu unafuatilia kile unachokitaka kiwe sehemu ya maisha yako. Unataka sana karama ya unabii, unataka sana karama aina za lugha, unataka sana karama ya kutafsiri kwa lugha. Kuna ibada moja nilipokuwa miaka ya 80 nimeenda kwenye ibada, nafikiri kwa pale Forest, kama sio Forest ni Mwanjelwa. Nimeenda kwenye ile ibada, alafu nasikia kama kajoto joto kwenye sehemu hii ya mabega kamenifunika hivi. Ambako kajoto kalikuwa anaonyesha uwepo wa Mungu pamoja na mimi. Dada mmoja akanena kwa lugha, alipokuwa ananena kwa lugha moyoni kashuhudiwa, nitakiwa nitafsiri. Nilipotafsiri kale kajoto kakaondoka. Maana kazi ambayo ilikuwa niifanye kwenye ile ibada ilikuwa kutoa tafsiri ya lugha. Ibada nyingi tunazokuwa nazo siku hizi ni ibada za kuja, umekuja ili ubarikiwe, lakini sio kufanyika baraka. Kwa hiyo kutaka sana ni ile shauku. Takeni sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Kwa hiyo uanze kutaka sana. Na neno la Kigiriki la desire au kutaka ni neno zeloo. Inamaanisha to be zealous for, kuwa na shauku kwa, to burn with desire, unawaka kwa shauku. To pursue ardently, kufuatilia kwa bidii. Kwa hiyo sio shauku inayotazama, unafuatilia unabii mpaka unabii unaanza kuwa sehemu yako. Sasa hapa sijasema kwamba wote nyinyi mnaenda kuwa manabii. Maana nimeshatoa dokezo kwamba si kila anayetoa unabii ni nabii. Unaweza ukatoa unabii lakini wewe sio nabii. Ofisi za kinabii zina wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine huwa tunajiwekea mipaka. Naona hii ni ofisi ya kinabii, sio ya kwangu. Unaweza kupunguza hata utendaji wa Roho Mtakatifu. Hizi karama ni mali ya Roho Mtakatifu, zinafanya kazi kama Roho Mtakatifu atakavyo, si kama mtu atakavyo. Kwa hiyo wewe unajiachilia tu ili Roho Mtakatifu afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shauku ni ya muhimu. Uwe na shauku, uwe na hamu. Lakini namba tatu, funguo ya tatu au hatua ya tatu, maombi. Kujifunza Kuwa na muda mwingi wa kunena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe, bali ahutubuye au kutoa unabii hujenga kanisa. Sasa huwezi kuwajenga wengine bila kujijenga wewe mwenyewe kwanza. Unajijenga wewe mwenyewe kwanza, ndipo inakuwa rahisi kuwajenga wengine. Lile neno kujijenga kwa lugha ya Kiyunani linamaanisha kujiboresha kiroho, kujipa faida za kiroho. Unaponena kwa lugha unajijenga kama vile ambavyo simu umeiweka kwenye chaja. Baada ya muda kama chaja ilikuwa imeisha, baada ya saa moja masaa mawili unakuta chaja inakaribia kujaa. Kwa hiyo unajijenga wewe mwenyewe. Hizi karama zinahitaji mtu awe mwombaji, muda wa kuomba, muda wa kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndio kunakoachilia vile faida za kiroho ambazo ziko kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia sio tu maisha ya maombi, uombe kutafsiri kwa lugha, uombe kutoa unabii. Ndio hiyo Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 30. Hii kipindi kinaenda mpaka saa ngapi, Prophet? Saa 7. Okay. Nafikiri nitaweza kulimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 13. Yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Mwaka 82 niliposoma kitabu cha Kenneth Hagin kikanihamasisha, na kilichonihamasisha akatoa ushuhuda kwamba kuna siku moja alikuwa anaomba, akaambiwa mtoto wa kwanza atakuwa wa kiume, mtoto wa pili atakuwa wa kike. Sasa nikaipenda hiyo, hata kujua kwamba mtoto huyo anayekuja ni wa aina gani, nikaifurahia hiyo, nikaona sikuchelewa kuomba, ikabidi na mimi niombe nipewe kufasiri. Na nimeomba, nimeona vitu vingi sana katika kutembea kinabii. Unapotembea kinabii na kutoa unabii. Nakumbuka mwaka 84 nikiwa kidato cha 6 Songea, kuna nyumba ambayo tulikuwa tunaenda kwenda kuomba. Siku moja wakati tunanena kwa lugha, nikajikuta naanza kuongea Kiingereza. Tafsiri ikaja kwa Kiingereza. Alafu sentensi ikaja inasema, read about the formation of lakes. Soma juu ya jinsi maziwa yanavyotengenezwa. Hii ilikuwa ni topic ya kwenye geography, somo la jiografia. Na flow ilikuwa inaendelea, alafu ghafla nikaanza kama kuogopa, kahofu kakaingia, flow ikakata. Sababu ili utoe unabii pia inabidi uwe na imani. Huwezi kutoa na imani unabii wakati una hofu. Inabidi uwe na imani. Lakini nikapata hiyo topic moja ya kwenye mtihani. Tulikuwa na watu kama watatu wengine ndio kwa nasoma nao, nikawaambia kwamba topic fulani itatoka kwenye mtihani. Ilikuwa siku ya Jumatano nilipoingia kwenye ule mtihani, nikataka kuona Roho Mtakatifu, je, ni mkweli? Kwenye geography paper 1 nikakuta swali hilo lipo, na nilikuwa nimejiandaa kwa ajili. Kuna siku moja nimekaa darasani kama najibu lile swali, kana kwamba niko kwenye mtihani, naweka na michoro ya kujibu lile swali. Kwa hiyo lile swali nikalijibu vizuri kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameshalifunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna faida nyingi. Kuna watu wengine wanapishana na wachumba wao kwa sababu hawajakaa kinabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kukaa kinabii itakusaidia kuweza vitu vingine, unaanza kupanga kinabii. Nilikuwa madhabahuni naomba, wakati naomba sentensi ya kinabii ya tafsiri, nimenena kwa lugha, alafu tafsiri ikasema nitakupa kiwanda cha kuchapisha vitabu, nitakupa mashine za kuchapisha vitabu. Ilikuwa tarehe 1 Agosti 2010.
Kufikia mwisho wa mwaka, sababu nilipata unabii wa kupata, ikabidi nianze kufuatilia bei na kuulizia ulizia. Kufikia mwisho wa mwaka nikawa nimenunua, nikawa na kiwanda cha kuchapisha vitabu. Mwaka jana imebidi nikiuze, sababu mashine moja ilikaa miaka miwili imeharibika. Sasa hivi nasubiri unabii mwingine nipate mashine zingine. Inawezekana nikiwa huku Mbeya nitapata unabii mwingine. Amen. Prophet Oi, ukipata unabii niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukiishi kwa nakumbuka kuna nikiwa mwalimu wa sekondari nafundisha, nilikuwa natoa karatasi za maswali na majibu naziuza kwa wanafunzi na pesa ikawa inaingia. Kuna mwalimu mmoja wa shule ya msingi akawa na duplicating machine, na moyoni nikaongozwa kutafuta duplicating machine. Kazunguka zunguka kwenye wale wanaouza vitu vile vya zamani, nikaja nikapata ka duplicating machine ka zamani, na kulikuwa na fundi kanisani anayetengeneza, akatengeneza, lakini bado zikawa zinatoka maandishi hayaonekani vizuri. Nikapata unabii unasema mashine ile ulionunua itafanya kazi, na ile mashine ikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nikaanza kupata tenda za kuchapisha mitihani shule za msingi, nachapisha mitihani, pesa inaingia. Lakini nilitiwa moyo kupitia unabii.
Amen.
Wangapi tunaanza kuona kuna faida za?
Amina.
Kwa hiyo unabii sio tu kwa ajili ya kutoa kwa watu wengine, hata wewe mwenyewe unaweza ukajitolea unabii. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu, hasa kwa wale ambao wanaona ukiongeza muda wa kunena kwa lugha, masaa mawili, matatu, manne, masaa 6, masaa 7, masaa 8, masaa 12. Kadri unavyonena kwa lugha kwa ndani ndivyo inavyokuwa rahisi kutembea kwenye karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Funguo ya 4. Jifunze kutoa unabii kwa imani. Ni Warumi 12 mstari wa 6. Mwenye kutoa unabii kwa kadri ya imani. Ni Warumi 12 mstari wa 6. Anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani. Imani inahitajika unapotoa unabii. Maneno yanakuja, unapoanza kusema inabidi, kuna watu wengine na imani kwamba nitakosea. Usiwe na imani katika kukosea, uwe na imani katika kutoa kile ambacho Mungu anataka ukitoe. Kwa hiyo imani inahitajika. Mahali imani inapofanya kazi, hofu, ondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa hofu. Hofu na imani haviwezi kukaa chumba kimoja. Hofu ikiingia, mzee imani anakimbia.
Chumba ambapo mzee hofu yupo,
Chumba ambapo mzee hofu yupo, mzee imani akiingia inabidi mzee hofu akimbie. Hivi vitu viwili haviwezi kukaa chumba kimoja. Kwa hiyo unabii tunautoa kwa imani. Nimewapa ule mfano wa mchungaji kutoka Marekani ameenda Uingereza, alafu anatoa unabii kwamba kanisa hili litakuwa na mguso kwa wanafunzi wa chuo kikuu, wakati chuo kikuu hakiko jirani na lile kanisa kwa kipo. Ndio baadaye serikali inaamua kujenga chuo. Unapotoa unabii wa kutabiri inahitajika imani zaidi. Ule kutabiri mambo yanayokuja unahitaji imani zaidi. Lakini unabii wa kawaida wa kujenga, kutia moyo na kufariji, kiwango cha imani sio kama kile cha kutabiri mambo yanayokuja. Kwa Mungu kama hajakupa kutabiri mambo yanayokuja, toa unabii wa kawaida wa kutia moyo, kujenga na kufariji. Sababu zingine ni ofisi za watu, inabidi uachie wenye ofisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kama tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo unabii unahitaji imani. Namba 5, unabii unahitaji kupandikizwa. Kupandikizwa kwa njia mbili: kuwa karibu na watu wanaotembea kwenye unabii na karama, lakini pia kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono na watu ambao wanatembea kwenye unabii. Naomba tusome kwenye Wakorintho, ni Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5 mpaka 6, alafu mstari wa 10 mpaka 12. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5 mpaka 6 na mstari wa 10 mpaka 12. Baada ya hayo, na mstari wa 10 mpaka 12. Utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Neno wakitabiri manake watakuwa wakitoa unabii. Mstari wa 6 weka. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sauli anatolewa unabii kwamba atakapokutana na kundi la manabii wanaotoa unabii, naye ataanza kutabiri. You become like the people you associate with. Unakuwa sawa na watu ambao unashirikiana nao. Ukiwa karibu na watu wanaotoa unabii, na wewe pia roho ya kinabii inaweza kuanza kugusagusa. Ile vumbi vumbi la kinabii na wewe pia linakusogelea sogelea. Kwa hiyo kuna impartation kupitia kuwa karibu na watu wanaotoa unabii, lakini pia kuwekewa mikono. Niwahi kusoma kitabu cha Bill Subritzky, anatoka New Zealand. Anasema alikaribishwa kwenye fellowship na yeye ndiye akawa anatembea kwenye karama mbalimbali. Wiki ya 36 akamwambia kiongozi, una chochote ulichokiona? Akasema sina. Wiki iliyofuata akamuuliza, una chochote? Akasema ndiyo. Akasema, aliposema akamwambia na mimi nimeona hicho kitu, sema. Kwa hiyo baada ya muda yule kiongozi ambaye alikuwa atembei kwenye karama naye pia akaanza kutembea kwenye karama, kwa sababu ya kuwa karibu na watu wanaotembea kwenye karama. Kuna kipindi nilisoma katabu kadogodogo kanazungumzia juu ya karama za Roho Mtakatifu na maana zake. Nilikuwa nanena kwa lugha na kutafsiri. Baada afu kwenye kile kitabu akasema kama umeanza kunena kwa lugha na kutafsiri, unaweza kutoa na unabii wa direct. Baada ya kusoma kale kitabu, unabii wa direct nao ukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo maarifa ni ya muhimu, lakini shauku na wewe pia kuongeza muda wa maombi, lakini pia kupandikizwa, kuwa karibu na watu ambao wanatembea kwenye unabii. Kwenye Timotheo wa kwanza 4:14 inasema usiache kuitumia karama iliyoko ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekea mikono ya wazee wa kanisa. Kwa hiyo kuna karama zingine pia zinahitaji kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kesho tutafanya maombi maalum ya impartation. Na sehemu nyingine kupandikizwa ni mahali ambapo watumishi wanatembea kwenye karama. Wanaweza kutoa unabii, alafu kile wanachofunuliwa wajikuta kama kinaanza kufanya kazi kwa unabii ule ambao umetolewa, unaonyesha mapenzi ya Mungu, na unapomwekea mkono kile ambacho ni mapenzi ya Mungu kinaachiliwa. Funguo ya sita, kupatikana. Uanze kupatikana kutoa unabii kwenye maombi na kwenye sehemu ya ibada. Kupatikana. Kuna msemo huwa tunasema hivi, ability without availability is equal to disability.
Uwezo bila kupatikana ni sawasawa na ulemavu. Lakini kupatikana bila uwezo kunazaa ugunduzi wa uwezo. Kiingereza tunasema availability without ability produces discovery of hidden ability. Kupatikana bila kuwa na uwezo kunazaa ugunduzi wa uwezo. Mungu anawatumia sio wale wenye uwezo, anawatumia wanaopatikana. Maana wengine wana uwezo lakini hawapatikani. Naamini sio wewe mwenye uwezo lakini haupatikani. Kwa hiyo kupatikana ni kwa muhimu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza 14:26. Hebu tusomepo. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Mkutanapo pamoja, Paulo anawaambia Wakorinto, manake kwenye ibada, kila mmoja ana kitu, ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mtu akiwa na lugha na tafsiri, huo ni unabii. Ana ufunuo, inaweza kawa ni neno la maarifa. Mwingine unajiuliza, nimepataje hilo neno la maarifa? Maana nimesimama hapa nilikuwa sina hilo neno la maarifa. Lakini hapa kwenye mgongo wangu nimeona kuna dalili ya mtu ambaye ana shida. Inakuwa kama ni mimi ndio naye umo. Kwa hiyo ana ufunuo, inaweza kuwa neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho. Lakini ana lugha, ana tafsiri. Huo ni sawa na unabii. Kwa hiyo ni muhimu sana kwanza kupatikana. Kwenye maombi yako unapoomba maombi ya kuzamia, tarajia Mungu kusema na wewe. Tarajia kupata tafsiri ya lugha. Na wakati mwingine unapoomba unajikuta zinakuja lugha zile za ndani. Inaanza kawa ni ishara kwamba unatakiwa kutoa unabii. Kwa hiyo jiachilie. Na funguo ya saba, ujue dalili za kutoa unabii. Dalili za kutoa unabii. Unabii unapotaka kutoka, unaweza ukajua. Mfano, nilivyosimama naanza kuomba, baadaye katika kule kunena kwa lugha moyoni nimejua kuna unabii unataka kutoka. Kwa hiyo najiachilia ili Mungu anitumie. Kuna vipindi vingine unabii Mungu anaweza kusema na wewe, huku unakoenda kuhudumu utaenda kutoa unabii. Sababu kuna mazingira mengine unayokwenda kuhudumu sio mepesi ya kutoa unabii, kwa sababu watu, kuna makanisa mengine hayatoi nafasi ya mwenye neno kutoa neno. Halo? Kuna kanisa moja unabii wa uongo ulipotoka wakaita TANESCO ya mbinguni hapa hapa Mbeya kutoa mambo ya karama haya marufuku. Kwa hiyo wazee wa kanisa wanakuwa mashemasi wa kuwazima mtu akianza kidogo dalili kama anamtuliza tuliza ili asije akaanza kutoa unabii. Kwenye Mithali nafikiri 14 mstari wa 4 anasema zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Unapokuwa na zizi la ng'ombe lazima uzoe samadi. Wakati mwingine katika karama karama unaweza katoka vitu vingine ambavyo sio sahihi, lakini tusiwaite TANESCO ya mbinguni kwamba toeni vitu vyenu hapa, hatutaki hivi vitu. Kwa Kiingereza wanasema the best way to detect a counterfeit. Noti bandia hii ya 10,000 ni kujua ile noti halisi na sifa gani. Huwezi kujua noti bandia bila kujua noti halisi ina sifa gani. Noti halisi hizi zinakuwa na kamstari kule kwa ndani, unaona kabisa kwamba hii ni noti halisi. Lakini kuna noti zingine hata dola 100, kuna dola bandia 100 watu wanazitengeneza. Na unaweza kama unataka dola alafu ukapewa mafeki, dola feki. Kwa hiyo inabidi ujue ile dola sahihi ina sifa gani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili za kutoa unabii. Kwa mfano, nilienda Zambia, ilikuwa Kitwe, nenda kuwatembelea wapendwa fulani. Wakati naomba kufunga, nikajikuta na upako wa kuomba, yale maombi ya kuomba yakaja yakawa na uvuvio na upako sio kawaida. Nikajua unabii hapo unataka kutoka. Nikiona yani unakuja upako wa kuomba ambao sio vile ninavyoomba kawaida, najua roho ya kinabii imeshuka. Zinaanza zikaja lugha za ndani. Unajua unabii. Kama palipoanza kunena kwa lugha, nilijua tu kwamba unabii unatakiwa kutoka. Kwa unapopata zile lugha za ndani au unapata upako sio wa kawaida katika kuomba. Wakati mwingine kwenye kutoa unabii unapewa sentensi ya kuanzia. Alafu ukisema sentensi ya kwanza inakuja ya pili, inakuja ya tatu na kuendelea. Kwa hiyo ndio maana mwenye kutoa unabii kwa kadri ya imani inabidi kujiachilie kusema. Kuna wakati mwingine unatoa unabii unapewa kama picha fulani au maono. Nilikuwa kwenye mkesha, afu wakati kuna dada mmoja alikuwa anatarajia kwenda Iringa kurudi kwao. Wakati natoa unabii nikaonyesha kama anatumbukia kwenye shimo, picha. Ilikuwa ni dalili kwamba huko anakokwenda kuna hatari ya kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye huduma ya kinabii wanakuwa na nguvu ya kuona, sio tu nguvu ya kusema. Wale wenye kutembea tu kwenye karama aina za lugha, tafsiri ya lugha na unabii, ule unabii wa kawaida, simple gift of prophecy, karama ile rahisi ya kawaida ya unabii, unaweza ukapewa uwezo wa kusema lakini usiwe na uwezo wa kuona. Manabii wakati mwingine mtu anaonyeshwa, wanapata maono. Sasa mimi sio nabii, lakini Prophet Oya atatuambia zaidi. Hizi ni ofisi na Prophet Dr. Bernard Nwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ni ofisi zina wenyewe wenye ofisi. Na nakumbuka 2002 nilikuwa na nena kwa lugha, alafu Mungu akasema nitarejesha sauti ya kinabii katika kanisa langu Tanzania.
Amen.
Hapo katikati kuna wimbi kubwa la manabii wameinuka. Sasa si kila anayejiita nabii ni nabii. Kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu kwamba kuna nabii aje kanisani kwako kuhudumu, ni ana huduma nzuri. Nikamwambia ni nabii wa kujiita au nabii kweli kweli? Sasa alipokuja kanisani kwangu hata unabii hata kaneno kama maarifa sikukaona. Nikatilia mashaka. Unajua siku hizi mtu akijiita nabii inaonekana ni mtumishi mkubwa zaidi kuliko akijiita mchungaji. Kweli sio kweli? Kwa hiyo kuna manabii wengine ni wa kujiita, sio? Na tunatakiwa kupima pia, kwa sababu kuna unabii wa kweli, kuna unabii wa uongo. Na mwingine anaweza kasema kitu cha kweli, ufunuo wa kweli, lakini chanzo chake sio Mungu, ni roho za utambuzi. Kwa pia tunatakiwa kuwa waangalifu kupima. Mimi nimesema hapo na nyinyi mmesikia hapo. Wangapi mmenisikia hapo? Kwa hiyo unaweza ukapewa maono au picha fulani, lakini pia unaweza ukapewa kabla ya ibada, ukapewa kwamba Mungu atakutumia, kwa hiyo unajiachilia. Lakini sehemu nyingine unasikia uwepo sio wa kawaida, kama ile ibada ambayo nilikuwepo, nasikia kama kajoto kamenifunika. Dada mmoja amenena kwa lugha, nikatafsiri na kale kajoto kakaondoka. Wangapi wakati naomba unawahi kusikia kajoto? Kuna kajoto fulani kanatokea kwa uwepo wa Mungu. Unaweza kaona mbona kama kuna joto lisilo la kawaida hii. Ni uwepo wa Mungu. Nasema ni uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana sana tukae kiunabii. Wakati nimeona na mke wangu yeye alikuwa sio mtu sana wa kutoa unabii, Yeye alikuwa mpaka alale ndio aote ndoto. Sasa siku moja kuna ndugu yake mmoja alikuwa anataka kumleta ili atusaidie kuangalia angalia watoto. Nilipoingia ndani kuomba, Mungu akanipa unabii kwamba msimlete huyo mnataka kumleta, kuna tatizo. Lakini ameshafanya mpango ili aje na akaja. Na usiku mmoja lile tatizo ambalo Mungu alinifunulia likaja likaonekana. Hello? Kwa hiyo kuna faida za kutoa unabii. Na nakumbuka kipindi fulani vyombo vya nyumbani vilipotea, viliibiwa, tukawa hatujajua mwizi ni nani. Wakati naomba na nena kwa lugha nikapata tafsiri kwamba aliyeiba vyombo ni fulani, na nikapewa jina. Lile jina la huyo aliyeiba vyombo alikuwa mfanyakazi wetu wa ndani. Tulipomuuliza, ndio ile Wanyakyusa wanasema kanile akomina pa nyuma. Mtu anakataa kata kata. Ndugu yake mmoja akatoka kijijini akaja amefikia kwa wachungaji, akampa vile vyombo alivyoviiba alivyoweka kwa jirani. Wachungaji walipoona wakashtuka, wakatuita, wakaja mpaka pale tulipo, wakachukua, tukaenda kuangalia vile vyombo, ikawa vile vile kama nilivyokuwa nimetoa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoa unabii sio tu kwa manabii peke yao. Na ili pia tuweze kuomba ajenda za kimungu, ni muhimu sana turuhusu roho ya kinabii kupata ile prophetic agenda, ajenda ambayo Mungu anataka izingatiwe. Ni muhimu sana tuweze kutoa unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani tuko pamoja mpaka hapo.
Amen.
Wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, ningependa tuombe pamoja. Sasa sikiliza maelekezo haya. Sasa kuna masomo mengine yanaanza isifanyike halisi bila ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna hatua 7 za kusaidia kujazwa Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza, uwe umeokoka. Hatua ya pili, ujue kwamba una haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Nafundisha kidogo tu alafu nitaomba. Matendo 2:37 mpaka 39. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu, kwa watu walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo hatua ya kwanza ili ujazwe Roho Mtakatifu inabidi uwe umeokoka. Huwezi kujazwa Roho Mtakatifu kama hujaokoka. Hatua ya pili, ujue kwamba una haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Kisha okoka, anasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hatua ya tatu, uwe na kiu au shauku ya kupokea. Katika Yohana 7:37 mpaka 39, Yesu alisema, yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa hiyo uwe na kiu. Kiu inatokana na kujua umuhimu wa hicho unataka kukipokea. Kwa hiyo uwe na shauku. Uwe na shauku. Hatua ya nne, omba. Luka 11 mstari wa 13. Luka 11:13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa wamwombao? Hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa wamwombao? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwa wale wanaoomba. Nitakuongoza kwenye sala ya kuomba Roho Mtakatifu, na uamini kwamba unapokea baada ya kuomba. Hatua ya tano, amini kwamba unapokea. Marko 11:24 inasema, chochote muombacho aminini kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Ya Kiingereza inasema, what things soever ye desire when you pray, believe that you receive, and it shall be yours. Kwa hiyo chochote unachoomba, unachokuwa na shauku nacho wakati unapoomba, Aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Imani ni sasa. Uamini kwamba unapokea sasa hivi. Maana kuna mwingine anasema anaamini, kumbe anatumaini. Kutumaini ni tofauti na kuamini. Mzee mmoja alisubiriwa kujaza Roho Mtakatifu miaka 50. Kenneth Hagin wakati anafundisha kwenye kanisa lile ndio akaelewa tofauti kati ya imani na tumaini. Akasema, mtumishi wa Mungu niwekee mkono sasa naamini. Wakati mkono hata hujamgusa tayari rakoshe preda rapro, akaanza kunena kwa lugha. Lakini amesubiria miaka 50. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uamini kwamba unapokea. Na hatua ya sita, kataa hofu na mashaka. Katika Marko 11:23 anasema yeyote akamwambia mlima ung'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba ayasemayo yametukia, yatakuwa yake yale ayasemayo. Kwa hiyo yatakuwa yako yale unayo yasema, usipo asione shaka moyoni, usiwe na mashaka. Na hatua ya saba, shirikiana na Roho Mtakatifu. Unashirikiana vipi na Roho Mtakatifu? Ni Matendo 2 mstari wa 4. Matendo 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Anayenena kwa lugha sio Roho Mtakatifu, ni wewe. Wewe ndio unatakiwa ufungue kinywa chako kusema, afu Roho Mtakatifu anakupa uwezo wa kusema. Lugha yoyote ni silabi ambazo zimeunganishwa. Kwa hiyo unapotaka kunena kwa lugha inabidi ufungue kinywa kutamka silabi yoyote. Ra, te, te, pro, tri, ta. Unavyotamka lugha inakuja. Wale wanahitaji kujazwa, sogea hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Kuna mwingine anahitaji kujazwa Roho? Wala sio jambo la kuonea aibu, maana ni hitaji, ni hitaji. Amen. Usianze kuona aibu kwamba watu watanionaje kwamba sijajazwa Roho. Hapa sisi hatutajiuliza haya maswali. Omba maombi haya, sema: Ee Mungu, nakuja kwako. Nimesikia neno lako. Katika jina la Yesu nakataa roho ya hofu, roho ya mashaka. Ee Mungu, ninakuomba uitimize ahadi yako ya Matendo 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nahitaji nguvu, nguvu ya kufanya miujiza, nguvu ya kufanya kile nilichoitiwa, ije juu yangu. Na sasa kwa mkono wa imani napokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Marko 11:24 inasema, kwa hiyo chochote ambacho mnashauku nacho wakati mnapoomba, aminini ya kwamba mnapokea, naye atakuwa yenu. Ninaamini mnapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu umenisikia. Kwa mkono wa imani, kwa jina la Yesu napokea, kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa kwa jina la Yesu najiachilia kusema kwa lugha mpya. Fungua kinywa chako, tamka silabi yoyote kwa imani, na unapotamka tayari unaanza kunena kwa lugha. Rate koshete rapato hoshkata tresheke repeto kosaka prakato peke repete krasato. Pokea Roho Mtakatifu, anza kunena. Lako rapapapapa shike repeto kosapa takarapato koshekete krepeto ratakarapataka. Pokea katika jina la Yesu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, endelea kusema. Rapasheteke. Naomba tuungane pamoja sisi tuliojazwa, tusimame. Anza kunena kwa lugha. Muombe Mungu akupe kutafsiri, akupe aina za lugha, tafsiri ya lugha, unabii, akupe kwanza kutoa unabii. Hebu tuwe katika maombi yote.
La shekete perebe. Nyie mlioko hapa mbele muendelee tu kunena kwa lugha. La parakatoko shekete kerepeteke. We pray for your power, Lord, to come upon them in the name of Jesus. Your power to be released. Your power to be released. Your power to be released. Represhekete kerepe. Shadarapate kerepe tokosaka. Shakatakarapatakarapateke seke. Teperepe tokoshika pakarakato. Pakarakato. Pikatakarakato kosheketeke rekentosha. Rekentoshata. La tundra shatakarapa. Terebeteke sheketeke repe. Papa shika takarapa tekeji. Takarapa takarapa taka. Tekereke tekerepe teke. Wale ambao wanahitaji kupandikizwa kwa ajili ya kutoa unabii, unaweza kusogea hapa mbele tukuwekee mkono, na mashemasi mwapange wengine kwa nyuma hapa. Baba, naomba kwa jina la Yesu kupandikizwa kwa ajili ya aina za lugha na tafsiri ya lugha, unabii. Baba, naomba kwa jina la Yesu nguvu hii ishuke ya kutoa unabii, uendelee kunena kwa lugha. Hapa hapa wengine wanaweza kuanza kutoa unabii. Pokea impartation tu. Nguvu ya kutoa unabii iwe juu yako. Nguvu ya kutoa unabii iwe juu yako. Nguvu ya kutoa unabii iwe juu yako. Pokea kupandikizwa kutoa unabii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia kupandikizwa kwa ajili ya kutoa unabii kwa jina la Yesu. Impartation ya kutoa unabii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kunena kwa lugha na kutafsiri. Pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Kwa jina la Yesu, pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Nguvu ya Mungu iwe juu yako. Kwa jina la Yesu, pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Pokea kutoa unabii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kutoa unabii katika jina la Yesu. Wale ambao ndio umejazwa leo, jichochee, ukifika nyumbani pata muda hata saa nzima ya kunena bila kuomba kwa Kiswahili, alafu lugha itazidi kukomaa zaidi. Prophet Namani, nadhani nimemaliza.
Amen. Tumshangilie Mungu jamani. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Wale ambao umenena kwa lugha, umefungua kinywa umenena. Tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ni mwanzo tu, tutapokea mengi. Huyu ni apostolic teacher, mtumishi wa Bwana huyu, na yale anayofundisha ameyaishi. So tunavuviwa walimu. Amina. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amina. So wakati anaingia kule kwenye lounge, tutaenda kwenye lunch, kwenye mapumziko kidogo, lakini.